Just concluded an extraordinary meeting of the Council of Governors because this was a emergency meeting of sorts. Most governors are still in their counties, so we had the meeting virtually, but our whip and Governor of Kericho, Governor Mutai, were able to join physically. But the meeting just ended. It was well attended. And this is a press statement on the resolutions from the special council meeting to discuss the unfortunate utterances by His Excellency Dr. Kahiga Mutahi, Governor of Nyeri County, following the demise of the late Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, CGH. Members of the press, citizens of Kenya, in a country where political awareness runs high, leaders must exercise both caution and deep sense of responsibility in their public utterances. Following our statement issued yesterday, we have convened a special council meeting to deliberate on the interpretation and impact of the utterances made by His Excellency Kahiga Mutahi, the Vice Chair of the Council of Governors, and the mitigation thereof. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the Governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. We have also agreed that in due course we will hold another meeting where a new Vice Chair will be elected. But as of today, the resolution of this meeting is that the Council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutahi and has agreed to remove him as Vice Chair with immediate effect. The Council of Governors extends its deepest apologies to the family of His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga CGH on behalf of the 47 county governments of Kenya for the unfortunate remarks by Governor Kahiga. We continue to mourn with the family during this difficult time and reaffirm our solidarity, our respect, and support to them. The Council remains available to offer any assistance that may be required. We further urge all leaders across the political divide to exercise restraint and mindfulness in their public utterances. As leaders, we must always be guided by the national values and principles of good governance enshrined in our Constitution of Kenya. May the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, CGH, continue resting in eternal peace. Asanteni sana. I thank you.
Nafikiri tuko sawa sasa. Thank you very much.
One second tu ya.
Ama mpatie hapo asimame vizuri.
Atakuja hapa eh.
Yes. Yes.
Ndashuka sahi. One second, one second only.
Yes. Umekumbuka nini?
Ayo nyo pokot. Ma message ne kore. Anda mi message koro ne ya. Anda message kore. Anda message. Kioma network yante kioma message. Anda message ni kioma i. Ba sara nyaman Mungu ngobariki.
Huyu kamketi huyu amekoroga tena. Amekoroga tena. Wapi makofi ya Samuel Poghisio? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mnasema afanye kazi na serikali. Huyu Poghisio afanye kazi na serikali ya William Ruto. Muonyesheni wale wanasema afanye kazi na serikali salala. Bas, Mheshimiwa Poghisio, our brother.
Ayo wajara. Onewor luta. Habari yenu? Harambee. Harambee.
Two term.
Mimi Mheshimiwa Deputy President, sijui kama watanisikia vizuri. Sijui eh? Nilikuwa nimesahau hii vitu ya microphone sijui nini. Mheshimiwa Naibu wa Rais, umekuja kwangu nyumbani. This is my village. Na hivi ndio ninakuanga nikiwa kwa boma. Lakini umekuja kwa style nyingine ambayo mimi nimefurahia. I have not seen you very much in action. Lakini leo nimekuona kwa action. Nasikianga tu fire, noma. Lakini you have done what is very difficult for us here to achieve. Umetuletea stima pale Longorkau, my village. Umenikuta kwa village. Na hawa watu wamenibeba juu juu hapa. Nataka nikwambie ya kwamba sisi sasa hapa, my job, unaona hawa viongozi hawa, my job ni kuwalete pamoja, ndio matunda ifike hapa kwa West Pokot. Mimi nakushukuru sana na ushukuru rais sana kwa vile heshima mlimpatia the late Raila Amolo Odinga, Prime Minister wetu. Ile heshima ni juu zaidi, na kwa hivyo mimi sina budi, I have to appreciate what is good. Wewe tulikuwa na Senate pamoja, hata nikawa mkubwa wako kidogo,
Ni kweli.
na sasa umekuja kawa mkubwa wangu. Naheshimu amri, naheshimu amri, nashukuru sana your performance here. Hata haina haja kusema mimi ni one term ama two term. Performance yako hapa, hata kama ni one term now, another term next, na itaongezeka kwa sababu umefanya kazi hapa. Mimi sisemangi sana, mimi ni mtu ambaye maneno yangu ni machache, lakini peleka salamu kwa rais.
Msalamie rais.
Yeye ni rafiki yangu sana. Tulianza bunge pamoja hapa, amezunguka hapa tukifanya mambo hapa, anajua. Peleka salamu. Mimi sina shida Kufanya na yeye kujenga Kenya hii. Na ni kwa sababu pia chama chetu cha KANU, nafikiri nyinyi msijui mlifanya nini mpaka chairman wangu.
Fuata chairman wako. Ama namna gani? Si amesema ni mtu ya amri?
So
Si chairman yake ametangulia? Ajoin yeye, afuate yeye. Wangapi wanasema Poghisio afuate chairman yake? Hauna bahati, my brother.
Kuna watu wa KANU hapa wengi sana. Kuna watu wa KANU hapa wengi sana wamesikia maneno. Tutaitana kama KANU, tunasema sisi tuangalie nchi vile ilivyo, lakini nashukuru sana vile umekuja Kacheliba, kuja tena pale Long'arkau sasa watakuwa na sherehe, kuja tena tufanye kitu ingine.
Yes. Asante. Thank you very much. Thank you. Kabisa.
Ya mwisho nisema hivi, ukilete contractor ya kujenga barabara hizi za lami, tafadhali tuletee contractor ya haki, ya kweli. Hii ilijengwa, hii imebondeka bondeka hata kabla kumaliza term yake. Hii ingine tujenge kwa njia ya kudumu. Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Thank you very much.
Go well.
Thank you very much, my brother Senator Poghisio.
Asante very much.
Nafikiri amesema tu. Ya, njia ni hiyo. Amesema, ameshasema. Kuna njia ingine ya kusema, ni hiyo tu amesema. Mmemkubalia tuendelee na yeye? Mmekubalia yeye? Mmebariki yeye? Wacha sasa nimuite Mheshimiwa John Krop, Professor, Governor, Senator Lonyangapuo. Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Fire si fire. Lonyangapuo ni fire si fire. Noma si noma. Wacha nione salamu ya Lonyangapuo, salamu ya Lonyangapuo, salamu ya Lonyangapuo. Asante, sema kitu Profesa.
Haya, haya, salamu ni ya bure na ni mbili. Tutam hoye, sijaona, sijasikia. Tutam hoye, William Ruto hoye, Kithure Kindiki hoye. Bas, leo nataka nishukuru Mungu kwa sababu Deputy President mwenyewe amekuja mwenyewe kuja Kacheliba na ametuletea habari njema ya kwamba kuna maendeleo mingi itafanyika, stima imeanza. Nataka nikwambie Deputy President, wewe unatoka Tharaka Nithi na leo umekuja Kacheliba. Kacheliba kama imeamua kutakuwa na mashindano. Tharaka Nithi itakuwa ngapi? Itakuwa ngapi? Semeni tutam.
Tutam.
Itakuwa ngapi? Mbili.
Tutam.
Ile kura yenye iliingiza Kibaki itatoka hapa.
Tatoka hapa sasa. Hey.
Sasa wewe kaa tayari kukwama huko kwa sababu wao tumeamua.
Yes.
Ya pili niseme hapa tunaposimama, wakati nilikuwa gavana yao, hii lami tulijaribu kuunda ikakwama hapa, inaitwa Ring Road. Ningeomba mbele yao saa hii tupee pesa, ongea na kaunti, mpa pesa ama kura, wajase tu iwe Ring Road, kura kura, wamalize ili msafara iwe safi.
Kura, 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 kura.
Ya tatu, maji, hakuna maji tauni hii. Na kwa heshima, asante kwa kunipea kuwa chairman ya North Rift Water Works. Tumefanya budget, tumeangalia vile inakaa, tutakuja kuongea na wewe, si umesema next week tuko pale.
Kabisa.
It's about 1 point something billion. Maji Kacheliba ijae ovyo ovyo. Kwa sababu mto ya Swam inatembea hapa na inakimbia tu bila ruhusa.
Yes.
So na ningeomba ya kwamba wewe ukitufanyia hiyo mambo mengi yataweza kufanyika hapa. Alafu ya mwisho, umeona hii group, watu hawa wanapiganga kura Uganda sababu ni watu ya huko, wengine wanapiga kura Kenya sababu ni watu ya huku.
Yeah.
Wengi wamepoteza kipande. Na nasikia ati unalipa sijui shilingi ngapi siku hizi ati replacement.
3.
Nataka niombe ya kwamba Tangazia hii watu wameninong'onezea ati kuna wengine wanadaiwanga. Tangaza ni free na kila mtu mwenye ajenda kupata kipande alete ijae. Si ndio? Na nilisikia saa ile ulisema mzee Museveni oye. Ulisema hivyo.
Sisi ni watu ya mzee.
Hivyo mzee. Kwa sababu
Si mzee yako sawa? Mzee Museveni yako sawa? Museveni hoye.
oye.
Wacha nione wale wanasema tuendelee namna hiyo. Bas, bas. Yes.
Mwisho, Your Excellency, hata mimi ni mtu ya tutam.
Good.
Nani ajui mtu ya tutam? Nimepakisha nini? Tutam hoye. Wapi tutam yangu? Tabia ya Profesa Kindiki na Lonyangapuo ni tutam. Si ndio? Sasa msininyime haki yangu.
Aya, aya. Bas.
Kama mlimpa Kachapin yule, kwa nini nisipate yangu ama?
Nyinyi mutabaki mkijipanga.
Yes. So
Mutajipanga na Kachapin. Lakini Lonyangapuo ameongea vizuri, ni kweli? Si ameombea nyinyi barabara ya hapa. Tuende tulete barabara ya Kacheliba ya hapa town. Si ameomba maji ya hapa. Tuende tulete. Alafu akaombea mzee ama namna gani?
Ndio hiyo.
Na mambo ya vipande amesema tutengeneze. Ni fire si fire.
Fire.
Ni noma si noma.
Noma.
Wacha nione salamu ya Lonyangapuo. Bas, Mr. Speaker, sema jambo. MCA atatufungia na Lote ubaki hapa. Lote abaki wapi? Mheshimiwa Lote abaki wapi? Mumeshika hiyo network? Mumeshika hiyo network? Ama namna gani jameni? Wetu atufungie mkutano. Tafadhali, we need to finish.
Asante sana DP Kindiki. Kacheliba oye! Kacheliba oye! Kindiki oye! Ruto oye! Lote oye! Asante sana Mheshimiwa Kindiki kwa kutupatia nafasi na kwa kututembelea hapa siku ya leo hapa West Pokot County. Sisi tunakushukuru sana kwa ile maneno ya maendeleo ambayo umeleta kaunti hii. Na sisi Mheshimiwa Kindiki, you have been a friend to West Pokot County. Tangu ukuwe CS ile wakati ingine, sasa umekuwa Deputy President, wewe umekuwa rafiki wa kweli Bwana Deputy President. Sisi tunaomba endelea kutembea West Pokot kila kona. Kuna South sasa imebaki, kuna Central, kuna Kapenguria, kuna hata hapa Kacheliba tena. Sisi tunaomba wewe tembelea sisi kabisa, kama vile Mheshimiwa Rais ambaye ni alikuwa Deputy President wakati hiyo alitutembelea hapa West Pokot County. Sisi tunaomba ukuwe rafiki ya West Pokot County. Mheshimiwa DP Kindiki, kwa ile maneno ulisema utapelekea rais saa ile, kuna maneno nataka kutuma wewe na kutuma wewe kwa niaba ya watu ya Kacheliba, pia upelekee Mheshimiwa Rais na muweze kutufanyia maendeleo hapa. Ya kwanza, kuna hii boda yetu ya Konyao, Mheshimiwa DP Kindiki. Saidi ya Uganda ya Alakas, saidi ya Uganda wamejenga, sisi bado saidi ya West Pokot bado haijajengwa. Sisi tunakuomba ukienda Nairobi, tafutia sisi pesa, leta utujengee hiyo boda hapa na maneno yetu itakuwa sawa. Ya mwisho, DP Kindiki, uliongelea saa ile maneno ya maji. Tuko na project kubwa sana Pokot South, inaitwa Muruny Siyoi Water Project. Ilianzishwa wakati ya serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mpaka saa hii bado wanang'ang'ana pale. Sisi tunakuomba Mheshimiwa DP Kindiki, ukirudi Nairobi, tafutia sisi pesa. Ile maji watu walikuwa wanauliza huku, hiyo maji ni mingi sana, itafika kila kona ya West Pokot County. Mheshimiwa Ruto, two term, two term, two term.
Two term, two term, two term, asante.
Kindiki two term.
Two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Kindiki, Kindiki, Ruto, Harambee, Harambee. Mwisho Mheshimiwa DP Kindiki, niko na MCAs wako hapo, ningependa tu kuintroduce hawa haraka haraka tu, wabebe mkono, wanaanziwa hapa, wakuja hapo wote, nifanye tu introduction na quick introduction,
Haraka haraka tafadhali, waheshimiwa, waheshimiwa tafadhali. Waheshimiwa, waheshimiwa. Alafu local MCA huyo aseme kwa
alafu area MCA atamalizia kusema neno. Kuanzia hapa, Mheshimiwa DP Kindiki, huyu kijana anaitwa Sharif, yeye ni nominated MCA wa chama ya CUP.
aseme vote of thanks. Thank you Sharif, mheshimiwa.
Huyo ni leader of majority anaitwa Martin Komongiro, MCA wa Sok.
Asante kiongozi Todosia.
Huyo anaitwa Todosia, MCA wa town, anaitwa Mnagei. Huyo mzee anaitwa Moiben, MCA wa Weiwei.
Mheshimiwa,
Huyo mama anaitwa Jane Mengich, MCA wa Saker, na kuna maneno yake yako anaomba 2027.
mheshimiwa, Yes. Najua huyu.
Hiyo tutaongea baadaye. Huyo mwingine ni Mheshimiwa Agneta Kelepo kutoka Chepareria.
Sawa Jane. Asante Mheshimiwa Chepareria.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Wilson Chekeruk kutoka Masol.
Asante Mheshimiwa.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Bruno, kijana hii town, anaitwa Bruno Lomweno.
Asante. Asante Bruno. Bruno
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Chumel, anatoka Kiwawa penye ulisema.
Kiwawa. Asante sana Mheshimiwa.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Gladys Kori, anatoka Chepareria.
Yeah. Yeah.
Huyo mwingine anaitwa Mheshimiwa James, anatoka Lelan.
Thank you.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Richard Masterluk, anatoka Kapenguria, Kapenguria ward huyo.
Lelan kule kwa baridi. Master Luke, huyu ni mtu ya Kapenguria, najua huyu mtu. Yes.
Haya, huyo mwingine anaitwa Bosco, anatoka kule Alale.
Yes. Alale.
Huyo mwingine anaitwa Timtim Korinyang, anatoka kule Tapach.
Tim Tim. Asante Mheshimiwa.
Alafu huyo mwingine anaitwa Francis Crop, mheshimiwa kutoka Kasei.
Asante Mheshimiwa Crop.
Alafu hapa kuna rafiki yako hapa anaitwa Mheshimiwa Kasheusheu Elijah aka Ozil.
Kaseuseu, Elijah Ozil Kaseuseu.
Na sisi wote Mheshimiwa Kindiki tumesema chama ni UDA.
Ozi. Two town.
Chama ni na maneno ya West Pokot ya elections 2027 tunamalizia nomination.
UDA.
Ukiona Pkosing hapo wanabebana na Lonyangapuo. Asante sana Mheshimiwa, area MCA, karibu.
Asante. Hamuna shida, mumenyane. Ule atapata akuwe gavana wetu, ule hatapata akuje tumpatie kiti kubwa Nairobi. Kama namna gani? Iko kisirani hapo? So mufanye campaign kwa umoja kama mandugu. Whoever does not get the seat of governor, there are so many big seats katika serikali. Mheshimiwa, sema jambo na useme in 2 minutes.
Asante. Kacheliba oye! Kacheliba oye! Yangu yatakuwa mafupi sana. Deputy President, unakaribishwa hapa Kacheliba, ujisikie huko nyumbani. Sisi hapa Kacheliba watu ni wakarimu sana, wanapenda kukaribisha wageni. Kwa hivyo kweli sisi hatuchukulii nafasi yenye umekuja Kacheliba kwa kirahisi, kwa sababu hapa hatujawahi tembelewa na mtu wa hali ya juu kama wewe. Kwa hivyo sisi Kacheliba leo tumefurahi, sababu hii ni siku yetu, na sisi ya kwanza tunasema kweli tuliona wewe ukishughulikia juzi yale maandalizi ya kushika baba yetu Right Reverend
Right Honorable
Right Honorable Amolo Odinga.
Odinga.
Na kweli Profesa Kindiki uliweza kufanya kazi usiku na mchana bila kulala. Hiyo ilitufurahisha sana na tukaona ya kwamba uko na ujasiri na uongozi ambayo inatokao kwa upande wa Mungu. Kwa hivyo wewe peke yake ndio unaweza Kenya hii. Na unaona wakati ule Deputy Kisirani wakati alipoondoka Kenya ikatulia. Hata saa hii ile maneno ya GNC imepotea, na ni kwa sababu ya solutions ile umeleta. Kwa hivyo tunasema ya kwamba shikana hivyo na rais wetu na nchi yetu itaweza kuendelea vizuri. Kitu tu moja tunaomba Deputy President kwamba kuna kijana mmoja hapa West Pokot, kijana wa Raila Amolo Odinga, anaitwa Joseph Akoule. Ukishika huyo upeleke kule juu, tutafurahi na tutaona ya kwamba kweli tumelia baba wetu Raila Amolo Odinga. Ako na kijana moja, mkituchukulia huyo tutaona kweli tumelia baba yetu na roho zetu zitapoa. Alafu sasa ile ingine ni mzee wetu. Unajua hapa West Pokot tuko na one senior most politician, na huyo ni Dr. Poghisio. Sasa vile tumesikia leo ati.